Spotlight.
Alright, so we are right back in the building na mgeni wetu wa kwanza humu ndani siku ya leo ni the one and only Country Boy, moja kati ya expensive rappers in town, moja kati ya jamaa ambaye yukoga na swags za kutosha, unyama ni mwingi sana. Country, karibu sana kwenye Spotlight ya ST Bongo. Lakini pia Country ni moja kati ya mtu ambaye umewasupport vijana wengi sana kwenye rap ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Mfano, ulitambulishia Young Lunya and right now he's big, yuko kwenye record label kubwa, anafanya vizuri, anaaminika, anatu represent, yani unyama ni mwingi sana. Lakini pia umekuja na Fresh Boys to mean that unaendelea kusupport vijana leo, kesho na utaendelea kuwasupport. So pokea maua yako mengi sana kwa hilo, Country.
To me, I'm so happy. Naamini hata siku moja nikipotea duniani kuna watu wataniongelea. That's legacy. Legacy is not about to create good music only. It's about kuwa support pia watu wengine ili waweze kuongelea wewe. Kwa hiyo I'm so happy.
Lakini kijana wako Young Lunya amekuwa akibattle sana na marappers wengine, yani like anawamaliza sana kwenye ngoma zake, alafu hajali wala nini. So wewe kama father sasa ambaye ulimleta kwenye game ukamintroduce na nini, do you think hichi ambacho anakifanya ni kitu sahihi?
Napenda because nilimwambia lazima afanye hivyo, lazima ashindane. Yeye ni Mzaramo, baba yake ni Mzaramo, mama yake ni Muhaya. Hayo makabila ukiyachanganya sasa ni mtu fulani wa sifa. Kwa hiyo nilimwambia game yako inahitaji hivyo vitu. Akina 69 wanazingua kila siku, lakini ndio watu ambao wanaamsha. Kwa hiyo whatever he's doing I'm feeling good because ndo generation yake. Mimi siwezi kubrag tena, mimi nishavuka hiyo level, umeelewa eh? Mimi kuna vijana ambao wananiangalia, kuna watu kibao wanataka kujifunza kupitia mimi. Kwa hiyo kwangu mimi nishavuka hiyo level. Mimi naangalia jinsi gani ya kujijenga na kuwa mfano mwingine katika maendeleo ya muziki wangu. Je, nilipata nini au najiwekezea nini katika muziki wangu, you understand? Lakini Lunya ni kijana mbichi, ndo anafanya vizuri kwenye game right now, so lazima aonyeshe kwamba I'm feeling proud of myself.
Khaligraph juzi kati alituletea kelele sana, ama alipiga kelele sana kwa rappers wa Bongo. Aliongea maneno mengi mengi sana ya kuwa cash fans, ikatokea battles za hapa na pale, marappers wa hapa nyumbani pia wakamjibu Mama Omolo na nini, yani maneno yakawa ni mengi, battle game ikachangamka, zikatoka ngoma kalikali kuoneshana ubabe na nini, lakini kwenye ile ngoma ya Khaligraph hakukutaja wewe. Je, unafikiri ni kwa sababu ya ukaribu wenu maybe au ni kwa sababu mlishawahi kufanya kazi pamoja?
No, ukisikia kwenye ile nyimbo ametutaja mimi, Lunya, Conboi amesema na Mex Cortez ndo wasanii ambao wanaibeba rap. Kwa hiyo maana yake mimi hakunihusisha. I'm so happy for that.
Okay, basi nafikiri aliona kwamba ni levels ambazo sio za kwake, akaona adili nao wengine wengine ambao wanajua hata wakijibu maybe hawawezi wakamhama. Anyways, we don't know alifikiria nini. Lakini uliwahi kuzungumza kipindi umetoka Konde Gang ya kwamba mkataba wako ulivunjika. Unafikiri ni sahihi kwa msanii mkubwa kama wewe mkataba wako kuvunjika kweli ndani ya mwaka mmoja, Country?
Because mimi nilikuwa nimesign nao international contract, like tunafanya collabs na kila kitu international. So mimi tayari nilikuwa nishafika level kubwa sana Tanzania na nipo katika hiyo level kubwa sana Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo to me nikawa nimeona vigezo havijafika, kwa hiyo nikamwambia mimi I need to go and nilimpa vigezo vyangu na ikawa easy for me to go. Yeah.
Lakini kuna mengi sana yalizungumzwa kipindi umetoka Konde Gang ujue, yani watu waliongea mengi sana kwamba oh, walikuwa hawafuati mkataba wako, vitu ambavyo ulikuwa unavitaka. Lakini moja kati ya sababu ambayo ilitajwa na watu wengi ama ilizungumzwa mara nyingi nyingi sana ilikuwa inasikika ni kwamba kulikuwa kuna kucheleweshewa malipo kwenye digital platform. So kuna ukweli kwenye hili swala?
It happens, yeah man, it happens. Like hata mimi mwenyewe pia sasa hivi niko mwenyewe, lakini still kuna muda sometimes inachelewa, lakini hela inaingia. So lakini sasa kule ilivyokuwa ni tofauti, sababu lazima uulize. Lakini sasa hivi nilipo mwenyewe naijua hela yangu kama inaingia au haingii. Yaani napata email mwenyewe directly. Kwa hiyo I'm so happy to be directly kwenye kupata informations before anything else.
Okay, basi ni jambo jema bwana, ni jambo jema sana hilo kwamba vitu vishakuwa sorted out and I'm sure haukujutia kabisa maamuzi ambayo uliyafanya kutoka kwenye ile record label na kuja kujisimamia mwenyewe. Nafikiri ndo maana uliamua kuanzisha record label yako mwenyewe ya I Am Music. So mimi nataka tuzungumze bwana, umekuwa kwenye record label na unaelewa maisha ya kwenye record label na pia wewe mwenyewe una record label. Unafikiri ni vitu gani ambavyo vina miss sana na vinakwamisha sana record labels nyingi za Bongo kufanya vizuri?
Ni love tu. Kinachomiss ni love. Ukiachilia mbali kufanya kazi ni love bro. Kila mtu atakupenda jinsi ambavyo unampa yeye uhuru. Hakuna mtu ambaye hana adabu, ila adabu unaambiwa ukimkosea adabu mtu ndio utajua hana adabu, lakini ukimpa maisha ya furaha na kumheshimu katika engo yake ataendelea kutreat vizuri sana. So kwangu mimi nadhani naishi na machizi tukiwa hatuna hata pesa nyingi. Si record label yetu hatuna hela wala nini, ila ndo record label nadhani ina furaha sana kwa sababu tunavyoishi kila siku, kila masaa 24 hatunaga unyonge.
Tuko positive, tupo katika kujenga na kuamini kwamba we gonna take it over.
Okay, so Country, unataka kusema kwamba record label nyingine hazina furaha, yani zinafanya kazi kwa huzuni, au unamaanisha nini ndugu yetu?
I don't know man, but ukiona watu labda pengine wanakosana au mtu anaondoka, manake is not comfortable, you understand? Sio kwamba record label nyingine hazina furaha, lakini what I believe is love inatakiwa iwe pure, you understand? Nje ya mziki tu, mimi naamini naheshimu pia kipaji cha mtu. Yani mimi hata nikikuchukua tufanye kazi, sio kwamba eti mimi natakiwa niwe boss wako. No man, mimi mwenyewe pia sio boss wala nini, lakini I believe kwenye talent, sababu mimi pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo kuna watu pia nataka waniheshimu. Kwa hiyo ukimheshimu mtu na talent yake na ukampa ile heshima yake, ajue kwamba yeye pia anahitajika katika hiyo kampuni, sio wewe pesa zako tu ndio zimfanye awe mkubwa, basi ataendelea kuwa mkubwa milele, atakuheshimu milele.
Sasa hivi uko na record label ya I Am Music na kule ndani kuna Fresh Boys, lakini pia yuko Bruce Africa. Ni record label yako ambayo umeianzisha mara tu baada ya kutoka Konde Gang. So tuambie ni vitu gani ambavyo uliviona kwenye record label ambayo ulitoka ya Konde Gang ambayo ulidumu ndani ya mwaka mmoja tu ukavunja mkataba, ambavyo hautamani kabisa vije vitokee kwenye record label yako?
Yeah man, nimejifunza vitu vingi, nimejifunza jinsi ya kumanage na kampuni pia kuja affiliate na kampuni za digitals, distributors, lakini pia watu wanafanyaje kazi, kuwa na management wanatakiwa kuwa na nini. Sababu mimi pale nilikuwa kwenye brand, nilikuwa naambiwa hivi usifanye hiki, nifanye hiki. Kwa hiyo nimejifunza sababu pale kuna management, ukiachana na Harmonize kama msanii na kila mtu na nani na nani, lakini it was just a management. Kwa hiyo nilikuwa naona jinsi ambavyo tunatreatiwa wote, hata Harmonize pia ni msanii, kwa hiyo alikuwa anatreatiwa, anaambiwa bana, sasa hivi hutaki kufanya hivi. Kwa hiyo it's like that, you know what I'm saying? Kwa hata mimi pia navokaa na management yangu pia inabidi niheshimu, hata kama mimi ni boss labda pengine kwa mtonyo wangu mdogo, lakini still I need to respect the watu ambao nimewapa kazi ya kunisimamia mimi.
Okay. Nafikiri umeeleweka. It's very very clear and I'm sure kwenye record label yako hivyo vitu haviwezi kabisa kutokea, na wale ambao wako kwenye record label yako pia wana bahati sana kumpata mtu ambaye tayari kasha experience vitu ambavyo hakuvipenda na ameanzisha kitu ambacho kimenyooka. So unyama mwingi sana bwana. Tumekuona umeenda kushoot video nje ya Tanzania, na siku zote yale ni mazingira mapya, unaenda kukutana na production team mpya kabisa, yani vitu vinakuwa ni tofauti kabisa na hapa nyumbani. Hebu tuambie ulivyoenda kushoot huko nje, ni vitu gani vya utofauti ambavyo umejifunza ambavyo pengine watu hapa Bongo havipo?
Kule mzee watu wanaenda on time. Kule mwanangu game is easy to kufanikiwa. Pesa iko wazi sana, umeelewa bwana? Yani kule msanii unaweza kutoa nyimbo moja tu na ukapata pesa nyingi. Na show ya underground kule ni hela nyingi sana kuliko show za Bongo. Yani kwenye swala mapato sisi tuko nyuma zaidi, umeelewa? Kule underground analipwa milioni 13 show ya kwanza. Ni euro 5,000. Kwa hiyo automatically jamaa wametuzidi sana kimaendeleo. Kwa hiyo nadhani kule kuna opportunity na mimi kule nimehamia rasmi. Yani mimi kule ndo ndakuwa nakuwepo sana huko, nakuwa nakuja kwenye likizo zangu kwa sababu kule nimesign, niko nafanya kazi na actually I Am Music, office kubwa ipo kule, ndio watu ambao nilikutana nao. Mimi I Am Music inafanya partnership na watu wa Vienna, Austria, ambao nilikutana nao Zanzibar. So nilivyoenda kule nienda kutambulishwa kwenye ofisi kuu na watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi nitabase kule kwa ajili ya kutengeneza base nyingine na kufanya shows nyingine na kukuza mziki wangu na kutangaza. Sababu pia kuna ubalozi wa Tanzania nilienda pia kumeet na nikaongea nao, na pia kuna event na December ambapo pia naenda pia kufanya. So November kwenye tarehe 28 hivi naondoka tena. Lakini so far so good kwamba mimi nitakuwa naishi sana kule kuliko huko.
Umetueleza vizuri sana ya kwamba mziki wa huko ni tofauti kabisa na mziki wa hapa kwetu, and they are different and stuffs na nini. So hebu niambie, una ushauri nini ama una ushauri gani kwenye muziki wa Bongo Flava ili kuhakikisha ya kwamba mambo yanakuwa levels kama huko kwa wenzetu?
Tuache kubaki nyuma. Yaani mimi naamini kuna vitu vingi sana ambavyo tunachelewa mpaka tuambie kwa mtu au tusikie kwa mtu. Yaani mimi naamini sisi tuna sikio kubwa na tuna talent kubwa sana. Wasanii wa Tanzania ni wasanii wakubwa sana, lakini mtu kama unaweza kuona Khaligraph amejua kabisa kama Tanzania tuna vipaji, lakini ameamua kuwaamsha kwa sababu mnalala. Yani mashabiki ndio wanalaza mziki na watu wengine au pengine I don't know why, lakini naamini kuna talents ambazo zinatakiwa zipewe support, zipushiwe ili mziki uzidi kukua. Yani ukisikia Country Boy usianze kuleta masuala sijui nini, no, push him because wa Nigeria wenyewe unasema Burna Boy anashindana na Wizkid, lakini mwisho wa siku unakuta wanafanya show pamoja. Burna Boy anampandisha Rema kwenye show, sijui na nani anampandisha kwenye show, because wale walikuwa wanataka hiyo unite, walikuwa wanataka hiyo power ku control muziki. Yani kama Marekani anapokuja kutawala dunia, because alikuwa anajua anasambaza virusi wapi, anaingia Afrika, anaingia pale, anaingia pale. Kwa hiyo wala Nigeria ni madiaspora ambao wameondoka dunia nzima, kila unapoenda wako wengi, wanasapotiana, ukisikia show wanakuja. Lakini Mtanzania atakwambia ah, yule bwana sasa tembea na dem fulani afa alimzingua rafiki yangu, siendi wala nini. Tuache hayo mambo. Yani Don't bring hivyo vitu vyenu personal kwenye maisha ya mziki. It's about time kusupport mziki, watu wanafanya mziki mzuri sana. Mnashangaa mpaka leo tunaambiwa hatuendi international, afu unauliza tena mimi hatuendi international wakati tunafanya mziki mzuri. Lakini nyinyi hamwezi kuupa power, hamuonyeshi ile power ambayo mimi nikimuonyesha, let's say Tory Lanez kwamba oya, ngoma yangu hii hapa inafanya vizuri Tanzania, akiangalia naona details zote ni noma. They don't do that because wanaleta ile jealousy, wanaleta mabeef, wanaleta manini. Kwa hiyo tukiacha hivyo vitu vyote tutafanikiwa na we gonna go far.
Spotlight.
Okay, Country, thank you so much for your time. Nafikiri ni time sasa ya wao kuchukua madini alafu mambo yawe level, kwa sababu wewe mwenyewe unafanya mziki ambao mziki fulani hivi noma sana. Yaani vitu vyako sio vya kibongo bongo kabisa, kuna unyama mwingi na unyamwezi mwingi sana. Thank you so much for your time na nikukaribisha tena sana sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Kichwani mistari kama mama ni msusi, kita Mikocheni Dar es Salaam the true king. Nenda kama nembo ya mtaa with a new shit, nikiwa na dance Kariakoo ni bunduki, yeah. Tututwe run run, flow ni kama nyama ya nguruwe tamtam, na usijaribu kunitest bana ni haram. Baba karudi so watoto muwe na nidhamu.
Spotlight.
Siku ya leo inabidi tumalize show bwana. Shout nyingi sana kwa wewe ambao umeteka time yako kutucheck kuanzia mwanzo hadi sasa hivi mwisho wa show. Lakini pia shout nyingi kwa producer wa show Chucks Official, katisha sana humu ndani kwa siku ya leo. Shout nyingi sana pia ziende kwa Wabantu, alikuwepo Kimi, alikuwepo Rahul, lakini pia alikuwepo mrembo kutokea Fashionista, namzungumzia Rose Manfere ama Miss Tanzania 2020. Jamani, niwaambie tu Fashionista ya wiki hii itakuwa ni ya moto, msipange hata kumiss kwa sababu yaliyoandaliwa ni makubwa sana. Kule TX kahusika Angel pamoja na Brian, na kwenye makeup kahusika Victoria Charles. So kwa siku ya leo sina la ziada, tukaendelee kupata burudani mbili tatu. For now, bye.
Spotlight.